And sisters, bwana, nipo na EshaBuheti, sister yetu, moja kati ya wapambanaji hapa mjini. Mambo dada?
Poa, kwema.
Salama kabisa, pole na mihangaiko.
Asante bwana.
Unapambana sana.
Mungu mkubwa.
Au vipi? Ya, tuko leo kwenye Biriani Festival. Una nini cha kuambia watu ambao wanakufuatilia kwa ukaribu kwenye peji zako na sehemu zingine kama hizo?
Mungu mkubwa, nashukuru kwa kila hatua ambayo napiga kwenye maisha yangu. Ya, hicho ndio kikubwa.
Unazungumziaje uwepo wako hapa kwenye Biriani Festival? Wewe na timu yako nzima ya EshaBuheti hapa hivi.
Kiukweli ni furaha kwa sababu yani kama kasikukuu fulani hivi mna enjoy, umeelewa eh? So for me na enjoy kwa sababu napenda kufanya kazi sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Nakubali sana. Hii imekuwa ni moja kati ya siku ambayo unasema ni siku fulani kama kasikukuu fulani hivi. Yeah, nashukuru kwa hilo. So tupige story kuhusiana na masuala ya burudani kidogo. Najua hizi issues zinaambatana na burudani. Mwanao? Yeah. Mambo?
Lima.
Ujambo?
Jambo.
Mwamke basi.
Anaitwa nani?
Mwamkie.
Shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani?
Unaitwa nani? What's your name?
My name is Calvin.
Karma, yeah. Hongera, you are beautiful. So hizi shughuli bana zinaambatana na burudani kidogo. Bila burudani ya mziki mambo kama hayo unakuta hayaendi. So kwa upande wako pia naamini unafuatilia sana mziki wa Bongo. Sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea. Naamini unayajua. Kuna issue ya Harmonize na Diamond. Mtazamo wako ni lipi kwenye hili? Mambo mengi yamezungumzwa sana. Mtazamo wako ni upi?
Mimi kuongelea maisha ya mtu sipendi. Kwa hiyo labda tuongelee sana kuhusu mimi na kazi zangu basi. Hafizi lete tu, haina neno. Yaani hivyo tu, tuongelee kuhusu maisha yangu mimi na kazi zangu basi.
Sawa, tusongelee maisha. Kuna dhana zima ya maendeleo ya mziki wa Bongo Flava. Sijui unanielewa, maendeleo ya mziki wa Bongo Flava. Endapo kutakuwa kuna maneno, majibizano ya maneno huku na huku na huku, unafikiri Bongo Flava itaweza kufika mahali ambapo tunaitarajia kufika?
Mimi naona vingine kama vinogesho, unajua eh. Mji nao ukipoa sana unaboa.
So kwako ni vinogesho.
Mimi naona kama kuna vimbwembwe. Ni kama mchuzi ukiutia ndimu kidogo unachachuka. Kwa hiyo ndio hivyo.
So vinogesho hivi design kama vinaelekea mbali mpaka kuharibiana brand na nini na nini. Unazungumziaje?
Kama ni issue ya Harmonize na Diamond, siko comfortable kuwaongelea kwa sababu ni watu ambao siwajui kiundani. Alafu yani hata nikisema niwaongelee nitaongelea nini mtu simjui, kwa hiyo nitadanganya. Yeah.
Alright, so nataka tuzungumzie pia kuhusiana na swala zima la biashara yako hii hapa. Competition ni kubwa, tumeona Isha Mashauzi naye amekuja leo, amesema ndo anaingia rasmi. Competition inazidi kuwa kubwa. Wewe umejipangaje ku face this competition?
Kila jambo na riski yake. Kama ni, unajua kila kitu ni riski. Mimi huwa naamini sana kwenye riski basi. Yeah, mimi niko hapa kwa sababu Mungu ametaka niwe hapa. Na hata nitakachokipata ni Mungu ndo amenipangia kwamba bwana Esha leo utaenda utauza shilingi fulani, naridhika alhamdulillah.
Hivi ofisi zako kabisa ziko wapi kuachana na sehemu za tukio kama hizi hapo? Unapatikana wapi ofisi zako?
Kijitonyama karibu na Mabatini Polisi.
Pale ndo tunamkuta pale Insha kila siku.
Yes.
Kubali. So unasema ni risk, lakini mwisho wa siku kuna utofauti kidogo ambao unabidi uwepo sababu watu ni wengi wanafanya wanachofanya. Wewe unatuambia nini? Kwako kuna utofauti gani hasa?
Mimi napika, siongeagi sana, unajua mimi sipendi kuongea ongea sana. Mimi napenda kufanya kazi. Kwa hiyo pia
So hapa tunamuona uko na
bei gani narudisha?
naona uko na roho yako hapo pembeni. Nafikiri ndio sababu anakufanya una haso namna hii. Wako wangapi?
Yes, watoto wangu wawili.
Wako wangapi mpaka sasa hivi? Wawili tu. Wa kike na wa kiume.
Wa kike wote, sijabahatika wa kiume. Mungu akipenda nitapata
Ongea. Wa kiume. Unatamani?
sana.
Serious. So unategemea labda mwaka gani kupata mtoto wa kiume?
Mungu akipenda yeye ndo anajua, mimi sina hakika.
Ila tunamtafuta.
Kama kujaribu nishajaribu sana. Yeah.
Oh, sorry.
Pole.